Sasa swala tunaotaka kuongelea ni swala la kutekwa kwa mwanachama wetu Kombo Mbwana ambalo lilitokea tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 kijijini kwao wilaya ya Handeni. Mimi kama naibu katibu mkuu kwa niaba ya chama, viongozi wa mkoa na viongozi wa kanda tulikwenda mpaka kwenye familia ya Kombo Mbwana. Tulikwenda kwa ajili ya kujua ni nini kilitokea baada ya kupata taarifa hiyo. Tumekwenda kwenye familia, familia imeeleza, tumeona mazingira. Familia, mke wa Kombo Mbwana anasema ilikuwa asubuhi ya tarehe 15. Kombo Mbwana alikuwa bado amelala chumbani. Mkewe alikuwa anaandaa uji wa mtoto, ana mtoto mchanga. Aliona mtu amekuja pale nyumbani, amevaa kilaia, akazunguka nyumba. Mwisho akaenda kusimama kwenye msingi wa nyumba nyingine ya pili wanajenga. Nyumba kubwa iko upande mmoja, upande mwingine kuna huo msingi wa nyumba wanajenga. Yule mtu akaenda kusimama kwenye msingi wa nyumba. Yule mama akapata mashaka, huyu mtu hajasalimia, amezunguka nyumba, ameenda kusimama kwenye msingi, shida yake ni nini? Mwanamke akaingia ndani kumwambia mmewe, kuna mtu yuko nje huku simuelewi. Kombo Mbwana akitoka kitandani amevaa kabukta na katisheti, akatoka kuja kuona huyo mtu anafanya nini. Alipotoka akamuuliza, bwana, kuna shida gani? Yule bwana akamuuliza, nani anajenga hapa? Kombo akasema ni mimi najenga hapo. Akasema, unajengaje hapa kwenye kiwanja ambacho mimi nimeuziwa? Kombo akamwambia, huwezi kuwa umeuziwa hiki kiwanja kwa sababu ni kiwanja cha familia, haiwezekani kwamba umeuziwa. Akamwambia, njoo kwenye gari uone nyaraka nilizonazo za kuuziwa hapa. Kombo akamfuata yule mtu, gari limepaki barabarani, kwa sababu kwa mazingira yalivyo na tuta lililopo kwa Kombo haliwezi kuingia gari kutokea barabarani pale, labda kama kuna njia nyingine ambayo mimi sikuiona. Kombo akamfuata barabarani kwenda kuangalia nyaraka. Yule mwanamke yuko pale, akasikia kelele barabarani, mama anakufa. Na majirani walio upande wa pili wa barabara walikuwa wanaona wakimlazimisha, wamemshika, wanamuingiza kwenye gari, wakamuingiza kwenye gari, gari ikaondoka. Sasa tunataka IGP atuambie, huu ndo mtindo wa polisi kukamata watuhumiwa? Ni sheria gani inaruhusu polisi waende wamevaa kiraia, waende wakamkamate mtu bila kumwambia kwa nini wanamkamata? Kwa kawaida, kwa mujibu wa sheria, polisi ili akukamate anajitambulisha kwako kwamba mimi ni afisa wa polisi, kitambulisho changu ni hiki hapa, na kukamata wewe kwa sababu 1, 2, 3. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Ndugu wa Kombo walikuwa na haki ya kujua kwa nini Kombo anakamatwa na anapelekwa wapi. Ndugu hawakuambiwa, Kombo hakuambiwa, hawakujitambulisha, wamemkamata, wamemweka kwenye gari, wakaondoka. Wameondoka, hakuna aliyejua Kombo yuko wapi. Ikaanza harakati ya kutafuta. Mimi, viongozi wa mkoa, viongozi wa kanda pamoja na familia tulienda kwa OCD tarehe 25 mwezi wa 6, siku 10 baadaye, kwenda kwa OCD wa Handeni kujua ni nini kinaendelea. Kombo wao polisi au Kombo hajulikani aliko, na kama hajulikani, polisi wenye dhamana ya kulinda watu na mali zao wamechukua hatua gani kumtafuta? Tulikwenda na familia, tulikwenda na viongozi wa chama.
Tumefika kwa OCD wa Handeni, akatuambia hawanaye Kombo, hawajui aliko na polisi hawakushiriki kumkamata, kwa maelezo ya OCD wa Handeni. Maana yake anachotuambia IGP, kama polisi hawateki watu, kwa nini walimchukua Kombo kwenye eneo la utawala la OCD wa Handeni na OCD wa Handeni akawa hana habari kama amechukuliwa? Na kama OCD wa Handeni alikuwa na habari, kwa nini alituficha sisi viongozi wa chama pamoja na familia ya Kombo? Kwa nini alituficha kama wanaye? Polisi ni kwa sheria gani polisi wanaweza kukamata watu halafu wakawaficha ndugu zao kujua kama wanao? Walikuwa wanafanya naye nini? Na polisi wana muda wa kushikilia watu. Tumekwenda kwa OCD, ilikuwa ni siku ya 10. Ni sheria gani inawaruhusu polisi kumshikilia mtu zaidi ya siku 10 bila kumpeleka mahakamani kwa kosa wanalolisema? Kombo wanavyosema wenyewe polisi, baada ya kusema wanaye, hawasemi kwamba anatuhumiwa kwa uhaini, sababu uhaini peke yake ndio mtu anaweza asipewe dhamana. Wanasema ni matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Kosa la matumizi ya mtandao ya kijamii, tuhuma za matumizi ya mtandao ya kijamii zinaweza kufanya mtu ashikiliwe zaidi ya siku 10 bila kupelekwa mahakamani na ndugu zake wakawa na fichwa. Tumetoka pale, tuliongea na OCD akatuthibitishia kwamba yeye anafanya kazi ya kutafuta, na akatuambia wana taarifa kwamba yuko kwenye msitu wa maili 10 na wataenda maili 10 kwenda kumtafuta. Sisi tulimpa siku 7 awe amempata, kwa sababu sisi tulikuwa na mashaka na tulimwambia Kombo ana ugomvi na diwani wa CCM wa kata, kwa sababu Kombo ametangaza ugombea udiwani pale, tukamwacha pale. Lakini mwenyekiti wa mkoa akaenda kwa RPC, kwa sababu mimi nilikuwa naendelea na ziara yangu, akarudi Tanga tarehe 29 akaenda kumuona kaimu RPC wa mkoa wa Tanga, naye akathibitisha kwamba hawako na Kombo Mbwana, hawamshikilii. Maana yake ni aidha polisi wanashirikiana kusema uongo au hawakuwa naye. Na kama hawakuwa naye, IGP alikuwa naye wapi? Kwa sababu kama OCD anasema hana habari, na kwa ikama ya jeshi la polisi haiwezekani polisi wengine wakaenda kwenye wilaya ya kipolisi ya polisi ya kamanda wa polisi wakakamata mtu bila kamanda wa polisi wa wilaya ile kuwa na taarifa. Na haiwezekani mkoa ukawa una taarifa. RPC, kaimu RPC anasema hana taarifa na hajui kama Kombo amekamatwa yuko hapa. OCD anasema hawana habari na hawajamkamata. Mwisho siku 29 baadaye kaimu RPC ndo anakuja kusema kwamba wako naye. Tarehe 29 mwezi wa 6 mwenyekiti wa mkoa alienda kumuona kaimu RPC akasema hawako naye. Hizo zilikuwa ni siku 14 toka Kombo atekwe. Siku 29 baadaye ndo ambao ni tarehe 29. No, siku 29 baadaye ilikuwa tarehe 14. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 7. Siku 29 baadaye ndo kaimu RPC anatangaza kwamba wako naye Kombo Mbwana, wanamshikilia. Siku 29 baadaye, hebu tujiulize, tuhuma za Kombo Mbwana wanazomtuhumu nazo polisi ni kwamba anatuhumiwa kwa matumizi mabaya ya mitandao. Wamekaa naye siku 29 bila ndugu zake kujua, Bila viongozi wa chama kujua, na wao wakiwa wanakataa kwamba hawako naye. Siku 29 baadaye ndio wanakuja kutuambia kwamba wako naye na hawajampeleka mahakamani. Ni sheria gani hiyo ya jeshi la polisi au sheria zilizoandikwa za Tanzania ambazo jeshi la polisi linatumia katika kumshikilia Kombo Mbwana? Ni sheria gani? IGP atuambie. Lakini baada ya kusema wako naye, viongozi wa chama, katibu wa mkoa na viongozi wengine pamoja na familia wamekwenda polisi. Polisi wakakataa Kombo Mbwana asionwe. Ni sheria gani inatumika? Ni mahabusu gani ambaye hana haki ya kuonwa na ndugu zake? Lakini baada ya mwenyekiti wa kanda kupiga simu polisi makao makuu jana, ndo viongozi na familia wakaruhusiwa kumuona. Wamemuona saa 8 mchana akiwa polisi Chumbageni Tanga. Wamekaa pale wale ndugu na viongozi wa chama mpaka saa 10 jioni. Kombo alikuwepo kituo cha polisi Chumbageni. Mahakama zinafunga saa 8. Viongozi wetu na familia yake wameondoka saa 10 Chumbageni polisi, Kombo akiwa yuko pale. Leo asubuhi tunaambiwa Kombo yuko Maweni, wameshampeleka gerezani, maana yake alisomewa mashtaka. Sasa tunajiuliza, hivi mahakama ambako ameshtakiwa Kombo inafanya kazi usiku? Na kwa nini Kombo ashtakiwe kwenye mahakama inayofanya kazi usiku? Kwa sababu saa 10 hakuna mahakama ya Tanzania ambayo ina operate baada ya hapo. Saa 1 asubuhi hakuna mahakama ya Tanzania ambayo inakuwa imefunguliwa. Sasa Kombo kwa maelezo ya polisi, maana yake amesomewa mashtaka kati ya saa 11 jana jioni na saa 12 leo asubuhi. Kwenye mahakama gani? Kwenye mahakama gani? Ni mahakama gani inafanya kazi saa hizo? Kuna nini kwenye hii kesi ya Kombo Mbwana na polisi? Kwanza, kwa nini alikamatwa akiwa anatoka usingizini akachukuliwa na nguo za kulalia? Polisi wanaruhusiwa kukamata watu namna hiyo? Kwa nini hao polisi hawakujitambulisha kwa familia ya Kombo Mbwana wakati wanamchukua? Kwa nini walimchukua bila kujitambulisha akiwa na nguo za kulalia? Kwa nini wamekaa naye siku 29 bila kumpeleka mahakamani? Kwa nini siku 29 zote familia wala viongozi wa chama ambao tumekuwa tukifuatilia hatukuambiwa kama wanaye? Kombo Mbwana alitekwa kwa sisi tulikuwa tunatafuta nani kamteka Kombo Mbwana. Tulikuwa tunatafuta, na ndio maana tulikuwa tunashirikiana na polisi tukijaribu kutafuta tujue nani kamteka. Kumbe tumegundua bila shaka yoyote baada ya polisi kusema wanaye, waliyemteka ni polisi, kwa sababu Kombo alichukuliwa kinguvu bila watu kujitambulisha na kwa kudanganya kwamba wanaenda kumwonyesha nyaraka za ununuzi wa kiwanja. Polisi wanaweza kufanya namna hiyo ambao hawateki? Polisi aliyefanya hivyo alikuwa analenga kumteka. Polisi aliyefanya hivyo bila kujitambulisha, bila kuambia familia kwamba anamchukua Kombo Mbwana, yeye ni polisi, alikuwa anamteka.
Kuteka ni kuchukua mtu bila kujitambulisha na bila kueleza unampeleka wapi na ukapotea naye. Huko ni kuteka. Au yeye IGP anajua kuteka ni kufanyaje? Labda IGP hajui maana ya kuteka. Atueleze anadhani yeye kuteka maana yake nini. Sisi tumekwenda kwa OCD wake wa Handeni, akasema polisi hawamshikilii. Sasa kama polisi ya Handeni ilikuwa haijui kama wanamshikilia, sasa polisi ilikuwa inamshikilia ni polisi gani? Na walimchukuaje? Na kwa nini hawakumjulisha hata polisi, kamanda wa polisi wa Handeni basi? Kama polisi ya Handeni haikuwa na habari, polisi mkoa haikuwa na habari, familia haikuwa na habari, Kombo Mbwana hakuambiwa anachukuliwa kwa sababu gani, huko sio kuteka. Na kwa nini wamekaa naye siku 29 bila kusema wanaye? Na ndugu wanatafuta. Kwa nini hawakuwa wanasema? Kwa nini walikuwa wamemficha? Walikuwa wanafanya naye nini? Sasa tunataka IGP atupe majibu ya maswali hayo. Baada ya hapo tutaona hatua stahiki za kuchukua dhidi ya jeshi la polisi. Polisi akikamata mtuhumiwa, kwanza katika kumkamata inabidi wajitambulishe na wamueleze mtuhumiwa wanamkamata kwa sababu gani. Ndugu wana haki ya kujua yuko wapi ili waweze kumtembelea, na kama kuna mawakili wanayemwakilisha waweze kumtembelea. Hawakufanya hivyo, lakini polisi wanaruhusiwa kukaa na mtu si zaidi ya masaa 24 toka amemkamata, wampeleke mahakamani. Wao wamekaa naye siku 29 bila kujulikana yuko wapi. Polisi kama wanatakiwa kulinda usalama wa watu, walinde usalama wa watu. Vinginevyo tutawaambia watu wajilinde dhidi ya polisi. Uhuni wa kwenda kuteka watu hatuwezi kuruhusu, awe anafanya polisi au anafanya mtu mwingine, kwa sababu walichofanya polisi hao hawakujitofautisha na watu wengine. Hawakuwa na sare za polisi, hawakuwa na gari la polisi. Wamemchukua, wamepotea naye, hawakuambia familia. Wamekaa siku 29, polisi wanakataa kwamba hawako naye. Hiki kitu tunataka majibu ya maswali haya na jamii ielewe. Wambura unasema kwamba polisi hawateki watu. Hiki ni kitu gani? Tuambie ni nini kimefanyika. Usitupe mifano ya watu wengine, sijui nani alitekwa tukafanya nini. Tunaongea habari ya Kombo Mbwana ambaye amechukuliwa na polisi ambao hawajavaa sare, hawana gari la polisi, OCD hajui, RPC hajui, yeye hakuambiwa kwa nini anachukuliwa, familia haijui, mmekaa naye siku 29 bila kujua yuko wapi na bila kumpeleka mahakamani. Tunataka tuambie ni nini na ni sheria gani unatumia.